Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, baadhi ya wagonjwa na madaktari katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo wameelezea hisia mseto kuhusu utekelezaji wa bima mpya ya matibabu ya SHA mwezi mmoja tangu kuzinduliwa. Wakazi wanasema kuwa wanakabiliwa na changamoto za mtandao wa mawasiliano wakati wanapotaka kujisajili ili kupokea huduma hospitalini humo. Aidha, wanalalamika kwamba masharti ya kuagizwa kusaka huduma za matibabu kwenye zahanati za nyanjani kabla ya kufika hospitali hiyo ya rufaa. Msimamizi wa SHA katika kaunti ya Bungoma, Martin Kiprop, amesema kuwa kaunti ya Bungoma inaongeza juhudi za kufanikisha usajili kwa bima hiyo.
Upande wetu wa watoto, kuna wale watoto ambao wanazaa ama wanajifungua kabla hawajafika miaka 18. So utapata kuwa hawa ni wakazi wa Kenya lakini hawana ile kitambulisho, na hivyo wanapozaa au kujifungua kwenye hospitali yetu inakuwa ngumu kutumia SHA kwa sababu hakujakuwa na hizo laws ambazo zinaallow wale wako below 18 years jinsi ambao wataingia kwenye SHA. So navyoongea ni kuwa utapata wengi ambao wameshindwa kulipa bills ni hawa watoto wadogo ambao wanapata ujauzito kabla ya miaka 18, na hivyo wengi wameshikwa kwenye hospitali. So tunataka pia hospitali kama serikali zinatoa policies on how to assist those ones because they are vulnerable. Hao ni watoto wadogo walikuwa labda kwenye shuleni, sasa wakikuja tena tunawashika hapa juu lazima walipe bill, so inaleta